Anita, hey, mbele ya lile gari unaachaje mama? Yaani lazima tung'ate na kupuliza tuweke sawa kote kote, mdogo wangu.
Imagine nimezunguka kila kona.
Wapenzi watazamaji, bwana, leo ndani ya Jua Kali, na leo tunapata kumwona mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Maria, na leo tunaona kwamba akizungumza na mdogo wake na kumwambia kwamba mbele la lile gari unaacha vipi, kwani lazima tung'ate na kupuliza sehemu zote ili tuweke mambo sawa. Lakini pia tukija kwa mdogo mtu, naye inaonekana kwamba anafurahia sana vitendo ambavyo anafanya dada yake, lakini kama anashangaa na ingalia kwamba na yeye pia anampenda sana Thomas na pia anahitaji awe mpenzi wake. Lakini Maria tunajua kwamba yeye ni mpenzi wa Mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Frank. Lakini pia tukija katika upande wa Maria, anazidi kuzungumza na akisema kwamba swala hili lazima niliweke sawa, kwani mimi nahitaji kung'ata na kupuliza, kwani mimi ni lazima niwachezee mchezo ambao sio poa na mpaka watanielewa tu taratibu. Lakini pia tukirudi katika upande wa pili, leo tunapata kumwona Michael akiwa na mama yake, na leo tunaona Michael akizungumza na kusema kwamba amejaribu kumtafuta sehemu zote kwa shangazi zake na kwa ndugu zake wote, kote hayupo, na anawaza haelewi mtu huyu atakuwa ameenda wapi, kwani yeye anazidi kuchanganyikiwa baada ya kuona mkewe amechukua maamuzi ambayo hata yeye yamemgharimu na inambidi amtafute. Lakini pia tukirudi katika upande wa mama mtu, hana cha kusema zaidi ya kumfariji na kumwambia kwamba pole sana mwanangu, haya yote ni maisha na haya yote tunapita tu, na wala usiwaze, na imani huko alipokuwa hatakuwa salama. Lakini pia tukirudi katika upande wa pili, leo tunapata kumwona Thomas akiwa amekaa jikoni anatengeneza masotojo. Na je, unadhani mipango yake itafanikiwa? Kwani yeye anatumia pesa kwa ajili ya kupata mahusiano kwa mwanamke yule. Lakini pia tukirudi katika upande wa pili, tunazidi kuona kwamba mama anazidi kumfariji mwanaye, na leo tunaona mama akizungumza na kusema kwamba ajiandae muda wote hapa nyumbani pana ugeni, kwani Michael inasemekana kwamba Michael ana mtoto. Lakini Michael swala hili inaonekana kama yeye hajakubaliana nalo na wala hajalizika. Lakini pia tukirudi katika upande wa pili, akina Maria wakati wanahitaji kutoka kwenda nje na waende safari zao, tunaona kwamba Franki akigonga mlango na kuingia ndani, na hapo ndipo wanaanza kushangaa, maana inaonekana kama ni ghafla. Ye bwana, unadhani itakuwa vipi? Lakini pia tukirudi katika upande wa Thomas, tunaona kwamba akiwa na furaha sana na akiwa anatengeneza masotojo, kwani ana imani mambo yake yanakwenda kutiki na mambo yake yanazidi kuwa mazuri sana sana, na pia ana imani kwamba mwanamke ule hatampata tu, kwani ameshafanya vitu vingi sana kwake. Lakini tukija katika upande wa Frank, naye baada ya kuwa ameingia, tunaona kwamba Maria akizungumza na kusema kwamba sisi tulikuwa tunaenda kwa shangazi yetu kwenda kwenye pati kwa sababu walikuwa wanatimiza miaka yao 10 ya ndoa. Na je, unadhani ni kweli wanaenda kwa shangazi yao? Lakini pia tukirudi katika upande wa Thomas ambaye mzee huyu tunajua kwamba yeye huwa aishi mipango kwa ajili ya kutetea penzi lake ili ampate mwanamke ambaye anampenda sana na sio mwingine ni Maria. Lakini pia tukirudi katika upande wa Frank, inaonekana kama akiwa anawashangaa kwa nini wanatoka ghafla. Na je, unadhani Frank ameufuata ushauri wa dada yake? Kwani tunajua kwamba dada yake alimwambia kwamba amfuate Maria na wakazungumze ili wayaweke sawa, na pia haya mambo sio mazuri kugombana gombana. Lakini pia tukirudi kwa Anita, naye tunaona kama anamshangaa dada mtu, maana anaona kila siku anazidi kumchanganya Franki na Franki anazidi kumwamini na anazidi kuchanganyikiwa na penzi la mwanamke huyu ambaye ni Maria. E bwana, unadhani itakuwa vipi? Maana tunaona kila siku mambo yanazidi kutaradadi na yanatuonyesha kiasi gani Maria ni mtu wa mipango kila siku. Unadhani itakuwa vipi? Lakini pia tukirudi katika upande wa mama Michael, anazidi kusisitiza na kusema kwamba Michael, wewe usishangae, kwani hili nalokuambia ni sahihi na lipo sawa, kwani wewe haujui, lakini mimi nataka nikwambie kuwa wewe una mtoto na leo basi huwe makini na usubirie ugeni muda wowote hapa hutatimba. Lakini tukija katika upande wa Mwamba, tunaona kama akiwa anashangaa kwa nini mama anazungumza maneno kama haya, na ingalia kwamba yeye kama yeye anajua kwamba ana uwezo wa kuwa na mtoto, na hilo ndio jambo ambalo linamweka katika wakati mgumu sana. Lakini pia tukirudi katika upande wa Femi, leo tunaona kwamba akiwa ametulia na akiwa anafikiria afanye nini, lakini akiwa ametulia inaonekana kwamba rafiki yake akiwa anamshauri ambapo anahitaji kuwaweka sawa watu wawili hao ambao anajua kwamba wanapendana, lakini kuna kitu katikati yao ambacho kinawafanya wanashindwa kuwa vizuri. Na je, unadhani Femi atachukua uamuzi gani? Kwani tunajua kwamba Femi anazidi kumchanganya Luka. Lakini pia tukija katika upande wa mwanadada, naye tunaona kwamba akimshauri Femi na kumwambia kwamba kwa nini usimruhusu aingie ndani tu, maana toka asubuhi amekaa hapo nje na hajaondoka. Kwa nini tu usimruhusu na akaingia mkayazungumza pia mkayaweka sawa? Na je, unadhani Femi atakubaliana nalo ili swala au hatagoma? Kwani tunajua kwamba Femi mara ya mwisho alizungumza na kusema kwamba yeye anahitaji basi watengane na Luka ili kama itatokea huyo Femi ambaye Luka anamhitaji akirudi watarudiana. Lakini pia tukija katika upande wa Michael tunaona kwamba anazidi kupitia katika upande ambao sio mzuri, na leo anatuonyesha kwamba ana stress sana kwa kitendo ambacho amekiongea mama yake, kwani swala hili yeye kwake anaona ni gumu sana kwa sababu yeye anajua kwamba ana uwezo wa kuwa na mtoto. Lakini pia tukija katika upande wa mwanamke ambaye yeye anampenda sana na ambaye anaitwa Maria, leo tunaona akizungumza na Frank na kumwambia kwamba usiwaze, kwani hapa papo salama na sisi tulikuwa tu tunahitaji kwenda hapo na wala hatuna kitu kingine cha msingi ambacho tunataka kukifanya zaidi ya kwenda tu kwa shangazi. Na hapo ndipo Frank tunaona kama swala hili yeye hajaliafiki, kwani yeye tuna imani kwamba labda yawezekana ameenda kuyaweka sawa kama alivyoagizwa na dada yake ambaye ni Ana, kwani Ana alizungumza na kusema kwamba kwa nini usiweke sawa, kwani mimi kama dada yako nina imani kwamba Maria ana makosa yoyote, na hilo swala basi jitahidi wewe kama mwanaume ukaliweke sawa na usije ukachukua maamuzi ambayo sio mazuri kwa mtu yoyote, aidha wewe au yeye. Bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe ili ujiunganishe moja kwa moja nasi, na hapo ndipo utakapojipatia simulizi bomba na safi kabisa inayopatikana katika kingamuzi.